Kwenye mahusiano unaweza ukapitia mahusiano mengi sana ambayo kila mmoja akahisi maybe wewe ungeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa special kwa mtu fulani ama ungeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupata mapenzi moto moto kuliko sehemu nyingine yoyote, lakini ukaanza na huyu, at the end of the day ukamaliza na huyu, lakini ukashangaa uliomaliza naye ndo akawa amekufurahisha na amekupa vitu ambavyo mtu yoyote ule bado hajawahi kukupa. Na kitu hiki hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. So imekuwa ikionekana kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana, lakini si kupendana tu, lakini kila mmoja amekuwa akiona kabisa Diamond na Zari the Boss Lady wamekuwa moja kati ya watu ambao wako special, lakini ukiachana tu na special wao ambao wako nao, ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na vitu si vikubwa tu, bali vitu ambavyo kila mmoja angeweza kuvipenda, lakini pia kila mmoja angeweza kuelewa kwa nini Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameweza kufanya vitu hivyo ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama vingeweza ku happen. Yes, Zari anakuambia mwenyewe Diamond Platnumz ndiyo mwanaume wangu wa kwanza kunipa mapenzi moto moto. Yes, ni maneno ya Zari the Boss Lady na si maneno ya Pinky wala maneno ya mtu mwingine yoyote, bali inaonekana mapenzi ambayo Diamond Platnumz ameweza kumpatia Zari the Boss Lady, basi Zari hajawahi kupatiwa na mtu yoyote, na ndio maana Zari amekuwa akimheshimu sana Diamond Platnumz na amekuwa akimpenda na amekuwa akimsujudu kwa sababu ya vile ambavyo yeye amekuwa akivipata. Yes, unajua bwana, siku zote kwenye mahusiano unaweza ukadakwa na kitu kidogo tu, ndicho ambacho kikakufanya wewe mtu fulani ukamwona ndo kila kitu kwako, lakini pia ukaweza kumpenda kwa kutokana tu na kile ambacho kimekuwa kikionekana kabisa kwamba wewe ungeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupenda kile kitu ambacho wewe umeweza kupatiwa, lakini haujaweza kupatiwa na mtu mwingine yoyote, bali mtu yule ambaye wewe ameweza kupatia kitu kile pale, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia pamoja na Diamond Platnumz Simba. Zari the Boss Lady anazidi kuongea ukweli wake juu ya mapenzi yake yeye, lakini pia na Diamond Platnumz, na hii yote inatokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuwa mwanaume wake wa kwanza kuweza kumpa mapenzi moto moto ambayo hayajawahi kutokea kwa mtu yoyote. So Zari anaendelea kuwa mmoja kati ya wadada ambao wameweza kuzungumza ukweli juu ya mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafikirii kama kingeweza kuwa hivyo, lakini tumeona kabisa kimeweza kuwa hivyo, na Diamond anabaki kuwa mmoja kati ya mwanaume ambaye siku zote amekuwa akipendwa sana na maex zake, na Zari the Boss Lady mpaka anaongea ukweli, maana yake kitu ambacho kimeweza kumkuta katika mahusiano yao wanaweza kujua wenyewe, na unaweza kuona kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na ndio maana vitu kama hivyo hapo huweza kuhappen. Kama nilivyokwisha kukuambia, Zari mwenyewe hajali kutokana na chochote kile ambacho kipo kwa Diamond Platnumz, bali yeye angeweza tu kuamini kabisa kwamba Diamond hata akaweje, lakini yeye amempenda na ataendelea kumpenda whatever the case, nani angesema nini na nini anataka nini, lakini yeye ana imani kabisa mapenzi hayachagui nini wala nini, bali kwenye mapenzi kingeamua kutokea hiki basi kingeweza kutokea. So mtu kama Zari the Boss Lady unaona kabisa ana kila kitu, lakini at the end of the day bado ameweza kuangukia kwa Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo utaona mapenzi yana siri kubwa sana, na siri hiyo hapo huweza kuijua mwenyewe yule ambaye ameweza kumpenda yule mpenzi wake.
Na ndio maana unaona Zari na Diamond Platnumz, Zari hata ukamsemaje Diamond Platnumz, lakini at the end of the day kama wangekuwa wanapatana basi wangeendelea kupatana, lakini kama wanachukiana basi wangeendelea kuchukiana. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya mapenzi. Mapenzi ya watu achana nayo. Zari anazidi kusisitizia na anazidi kuambia Tanzania pia, lakini pia Waafrika kwa ujumla kwamba inabidi watu wafikirie kufanya vitu vyao, lakini pia waendelee ama wazidi kudili na vitu vyao, lakini waache kudili na vitu vya watu kwa sababu watu wamekuwa wakiwazungumzia sana Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day Zari inabidi tu awaambie ukweli kwamba inabidi wamwache yeye na maisha yake, lakini pia amwache Diamond Platnumz na maisha yake, na wao wadili pia na maisha yao, kwa sababu anasema yeye yupo anafanya kazi, lakini watu wapo kwa ajili ya kuzungumzia, na unapomzungumzia mtu it means that haumwezi kwa chochote, kwa sababu hauwezi ukamzungumzia mtu ambaye wewe unamweza kwa chochote. So unaweza kuona a lot of things, vitu vingi sana vimekuwa vikizungumziwa kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini Zari anaamua kuwapa makavu yao na watulie kama alivyotulia. Unaweza kuona kabisa mpaka Mama Dangote ameamua kumwahidi Zari the Boss Lady kwamba anaolewa na mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz. So unaweza kuona kabisa kitu ipo seriously na kila kitu inaonekana ikiwa sawa, kwa sababu Zari siku zote ni mwanamke ambaye ni ndoto ya mwanaume yoyote, yani mwanaume yoyote anatamani kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni moja kati ya wanawake ambao wanachakalika. Unajua, unapokuwa na mwanamke ambaye anachakalika, basi inakuwa vizuri hata wewe pia kuchanganua akili yako na kuthink ndani ya boksi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana Zari, ukiachana kwamba Zari watu wengi waweza kumuita Mswahili kwamba anaongea sana, na kitu hicho hapo ndo sometimes huweza kumshusha credit, lakini at the end of the day bado Zari inabidi tu akubalike, lakini pia inabidi tu watu wampende kutokana na vile ambavyo mali zake alizokuwa nazo, lakini pia umaarufu wake pia umekuwa ukipendezewa ama ukipendwa na watu wengi sana. Yes, siku ama ndoa ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni kama vile imeweza kuwadia na shangwe nyingi sana. Watu siku hiyo wataruka majoka siku watu hiyo siku watafurahi sana kutokana na vile tu ambavyo watu wengi wamekuwa wakipenda kuona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakioana. Hivyo ndivyo ilivyo, na siku zote Zari ni mmoja kati ya binti ambaye watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa hakuna mwanaume ambaye angeweza kumhandle enough zaidi ya Diamond Platnumz, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiamini na amekuwa akipenda kuona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kitu hiki hapa kihappen, basi mashabiki lakini pia watu wengi wamekuwa wakipenda na wangeweza kufurahi sana na ingeweza kuvunja records kwa ndoa kali sana na harusi nzuri sana hapa Tanzania na East Africa.